Hali ya maisha imekuwa ngumu sana, sijui tunafanyaje, maana wala cha kukila leo hatukijui, na watoto pia wanatutegemea. Hakika huu mwaka ni wa kwetu, mke wangu. Au una lolote la kusema? Tufanyeje?
Mme wangu, yaani mimi hata sijui nini tufanye, sijui watoto watakula nini, yaani tuwazue nini tufanye mme wangu, au ukapita japo barabarani ukaombe, kwenda Mungu akasaidia tukapata chochote kitu, lakini sijui tufanye nini mme wangu, maana hali ngumu. Toka tumekula juzi mpaka leo hatujatia kitu mdomoni na tuna watoto. Sijui itakuwaje. Baba, baba, njaa zinatuuma.
Msijali wanangu, wanangu msijali, mtakula, mtakula. Subiri tunawafanyia mipango ili mule. Mama yenu nimemtuma aende dukani kwenda kununua chakula ili mpate kula.
Kweli baba, tutakula leo, maana leo siku ya pili hatujala kitu, matumbo yanatuuma baba. Kwa hiyo kama mama kaenda, basi itakuwa vizuri, maana njaa zinatuuma wanenu.
Nimewadanganya wanangu kwamba mama yao kaenda kununua chakula, lakini kiukweli mfukoni hapa hatuna shilingi 10 kati ya mimi na mama yao. Haya maisha sijui itakuwaje, maana hatari sana.
Hapa lazima nijiongeze, la sivyo tutakufa njaa, maana mme wangu mipango yote imegonga mwamba. Kwa hiyo mimi naona hapa nifanye mpango wa kula kwa vyovyote vile, nifosi wanangu leo wale, maana leo siku ya pili hatujala chochote. Hapa lazima nitumie akili ya kujiongeza. Tu nimezunguka tokea asubuhi mpaka sasa hivi saa 7 na sijapata chochote. Sijui itakuwaje wanangu. Hatari sana, sijui itakuwaje leo.
Ah, demu yule namuona, sijui nimfuate, huenda nikapata chochote kitu, maana mi kwenye kutongoza kila siku nikitongozwa nakataliwa. Leo subiri nikajaribu tena zali langu, demu bonge la demu, yaani subiri nimfuate. Ah, habari mtoto mzuri, na kuona umekaa hapo, vipi, unahitaji kampani?
Yeah, karibu ukae.
Ah, hamna mtoto mzuri, mi nimekaa hapa nimefikiria na nimeamua kukupenda moja kwa moja. Naomba unikubalie ombi langu.
Mshenzi mkubwa. Hivi unafikiri mimi kirahisi kiasi hiko mpaka wewe? Hapana, tena nikusikia tena upumbavu wako. Hivi huoni kama mimi ni mkubwa zaidi yako wewe?
Du, yaani wewe unakafua makofi utasema shoti ya umeme? Du, kwani nimekukosea nini mtoto wa mwanamke mwenzako? Kukupenda tumekuwa kosa?
Kwenda ukoo. Mwanaume gani? Ndevu kama msumari wa dau. Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Na pia nina mume wangu nampenda kweli, naziki, lakini sio kihivyo. Usinizoee tena, toka mbele yangu, pumbavu mkubwa.
Huyo mke wangu mpaka sasa ni saa 9 toka ametoka asubuhi, amesema anakwenda kuchakarika ili tupate chochote kitu, mpaka sasa hivi hajarudi. Ya Rabbi, sijui kimemkumba nini huko njiani. Au isiwe nafanya upumbavu, maana wanawake hawaeleweki. Pengine kwa kuona mimi mumewe Ni mwanaume suruali, akaona labda afanye chochote kitu ili tule. Hapa hapana, sielewi. Haiwezekani.
Da, demu yule anaenda zake. Kujaribu kote kumtongoza, kumpa maneno mazuri, lakini wapi? Hakuna nilichoambulia zaidi ya makofi. Anakanyaga makofi hatari. Yaani nimepigwa kofi utasema shoti ya umeme. Hakika mimi na bahati mbaya. Da, mchumba yule anaondoka. Hivi mimi kila siku maisha haya itakuwaje sijui. Da, jamani, umri huu sijui kutongoza, na kila nikitongoza kweupe sipati chochote kitu. Jamani, wanawake nihurumieni mwenzenu, hatari sana.
Hapa lazima nijiongeze hapa, la sivyo kwa hali zinavyokwenda tutakufa njaa hapa. Baba naye haeleweki, mama hatumuoni toka kaondoka asubuhi. Hapa subiri niingie mitaani nikafanya chochote kitu ili tuje kula, la sivyo hapa hapanogi. Jikoni kalala paka.
Jana, mbona unashangaa mitaa ya watu katika majumba ya watu na unakaa kwenye magari ya watu? Vipi kijana, mbona unakuwa hivyo?
Amna, mi nikipita tu nilikuwa nashangaa shangaa majumba, naomba nisamee.
Haya, tembea tembea, toka toka toka, tembea.
Ni askari, hapa kuna mzozo gani? Mbona kuona umekaa na kijana huyu, kuna jambo gani?
Huyu kijana alikuwa simuelewelewi mazingira yake hapa. Alikuja akashangaa sana. Sasa ndio nilikuwa namhoji nikitaka nijue jambo gani linaendelea.
Ni kijana, unaitwa nani?
Naitwa Juma, mimi nilikuwa napita hapa nikakuta magari na nyumba, ndo nikashangaa shangaa, mara huyu askari akaja hapa.
Oh, basi sawa, basi nakuomba karibu ndani.
Asante sana dada yangu kwa kunikaribisha ndani, asante.